Tutoke kwenye imani hiyo sehemu, tunarudi kwenye uchumba na ndoa, 18 mpaka 24. Tunaanzia mwanzoni kabisa, mambo ya ndoa na nini yalivyoanza. Mungu alipomuumba Adamu, Mungu alimuumba Adamu, Mwanzo 2:18 mpaka 24. Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba Adamu. Baada ya kumuumba akampa mamlaka ya kuvipa majina viumbe vyote. Alipewa mamlaka, vipe majina. Maana yake mwingine alikuta akasema wewe ni chui, wewe ni simba, wewe ni sungura. Yeye ndiye aliyepewa mamlaka ya kuvipa viumbe vingine majina. Lakini Eva alikuwa hajaumbwa bado. Baada ya Mungu kumpa Adamu usingizi, Mungu akampa Adamu usingizi. Baada ya kumpa usingizi akalala. Alipolala, Mungu akatoa mfupa wa ubavu akamuumba nani? Eva. Baada ya kumuumba Eva, Adamu akaamka usingizi. Baada ya kuamka usingizini akamkuta Eva, yaani alishikwa na mshangao. Wow! Alichokiona kwa Eva hakukiona kwa viumbe vyote wakati alipokuwa anavipa majina. Hakukiona. Alipomwona Eva, yaani akashtuka. Akaanza kuongea maneno ya ajabu ajabu, eti wewe ni nyama katika nyama yangu, nani amekuambia? Mifupa katika mifupa yangu. Mbona tunajua ndio hivyo Mungu amefanya. Perplexity, alipata na mshangao. Hii inatokea unapomkuta panya wako sasa kwa mara ya kwanza. Ule mfano wa panya. Yaani unapokutana na mtu unayempenda, hutaweza kuficha. Yaani ambayo mmekamatana machoni tip tip na mkapendana, utoboi. Upiti. Ningekuwa mmeoa ningewauliza mchumba wako ulikutana naye wapi mara ya kwanza? Lakini kwa wanawauliza wazee, nauliza hivi, mara ya kwanza ulikutana na baba wapi au mama wapi? Wengine pengine kwenye mazishi. Wengine baa, wengine kwenye daladala, wengine shuleni. Wale ambao mna wachumba mlikutana wapi kwa mara ya kwanza? Kanisani? Kuna wengine night clubs, wengine sokoni, anasema vyovyote vile, lakini kuna kukutana kwa mara ya kwanza. Kama Adamu alipopata mshangao na urafiki na akaanza kuongea kwa kushangaa, ndivyo inavyotokea na sisi. Unapokutana na mtu unayempenda kwa mara ya kwanza, unakuwa na complexity na mvuto, unashindwa kuongea, unaongea vitu vya ajabu ajabu, aibu aibu.